Kilindoni oye! Dongo oye! Babu Sharifu mwenyekiti wa kata oye! Katibu wa kata oye! Wajumbe wa kamati ya siasa za kata na wajumbe wa halmashauri kuu ya kata oye! Mheshimiwa diwani wa kata yetu ambaye pia ni mwenyekiti wa halmashauri wilaya Mafia oye! Viongozi wangu wa matawi oye! Ndugu zangu, mimi sina kubwa la kusema kabisa, kwa sababu tangu nimekuja nimeusikia ujumbe wa diwani wetu ambaye ni mwenyekiti wetu wa halmashauri, ujumbe mzito kabisa ambao tutakiwa tuubebe tukaufanyie kazi kule tunakokwenda. Lakini la pili, nimesikia ujumbe umetoka kwa Mheshimiwa Nongwa ambaye ndiyo mgombea tunayempeleka sasa hivi kwenda kupambana na vyama vingine ili Chama cha Mapinduzi kiweze kushinda. Ametoa ujumbe mzuri ambao sina nafasi nao wa kuweza kuzungumza chochote. Umejitosheleza. Lakini kama mwenyekiti wa chama, kwa nafasi hiyo inanifanya niwe mjumbe wa halmashauri kuu wa kata ya Kilindoni, basi niseme machache. La kwanza, chama kipo katika mchakato wa uchaguzi. Na mchakato wetu wa uchaguzi, baada ya ratiba ya uchaguzi, unatokana na dhamira ya mtu kwenda kuchukua fomu. Dhamira ya mtu kwenda kuchukua fomu. Ukijipima ukajiona mimi natosha kabisa kwenda kujaza fomu ya kugombea kijiji, kitongoji ama wale wajumbe 25 wa kijiji, ukijipima ukiona unafaa, basi wewe mwenyewe ni ridhaa yako kwenda kujaza fomu ile. Kitu ambacho kimefanyika vizuri. Wajumbe mlijaza fomu, wenye viti wa vijiji na vitongoji wakajaza fomu. Mchakato wa pili ni kwenye kura za maoni, kuanzia ngazi ya vitongoji na ngazi ya vijiji. Tunakwenda kwenye mikutano mikuu ya matawi kwenda kuomba ridhaa ya wanachama wenzetu wa CCM. Wakati tunaenda kuomba ridhaa, hakuna aliyeshinda wala aliyeshindwa. Sote kwa pamoja tunaenda kuomba ridhaa kwa wajumbe wa mkutano mkuu ya matawi yetu, kitu ambacho kilifanyika sawa sawa. Hatua ya pili, ya tatu ni wajumbe wa mkutano mkuu wa tawi kupiga kura, kuwapigia wanachama wetu wa Chama cha Mapinduzi katika nafasi za wenyekiti wa kitongoji na wenyekiti wa kijiji. Mkutano mkuu wa tawi hautoi mshindwa. Mkutano mkuu wa tawi hautoi mshindwa wala hautoi mshinda. Mkutano mkuu wa tawi unakisaidia Chama cha Mapinduzi kuona katika wagombea wetu hawa nani wanachama kule wanasema ana sifa walau kama inaweza akateuliwa. Kwa hiyo wanakishauri chama ngazi ya kata kwamba katika wenye viti hawa wa vijiji, wa vitongoji, huyu na huyu na huyu, hawa wanatosha kwenda kugombea nafasi ya kitongoji. Wanakishauri zile kura za tawi kata. Kazi ambayo imefanywa vizuri na viongozi wetu wa matawi wa kuteua wenye viti wa vitongoji ambao dhamana ya uteuzi ipo kwao. Hatua ya pili kwa wenye viti wetu wa vijiji ambayo inakwenda kwenye secretariat baada ya uchaguzi kwisha na kuonyesha maoni ya mikutano mikuu ya tawi, wanakwenda kwenye secretariat ya chama. Secretariat ya chama ngazi ya kata inafanya utafiti juu ya wagombea wale, sio kwa kura zao, kwa sifa zao. Inafanya utafiti nani ana sifa bora zaidi ya mwingine na ambaye tukimpeleka kwa jamii watakwenda kumchagua, na hivyo kukipunguzia nguvu Chama cha Mapinduzi kutumia nguvu kuweza kupata ushindi. Kazi ambayo ilifanywa na viongozi wa kata kwa ngazi za wenyeviti wa vijiji. Sekretariati ilikaa, kamati ya siasa ikakaa, halmashauri kuu ya kata ikakaa.
Hatua ya mwisho ya uteuzi kwa ngazi za vijiji inakuja kwetu kama kamati ya sekretariat ya wilaya, kamati ya siasa ya wilaya, lakini pia halmashauri kuu ambayo inakusanya viongozi wote wakubwa wa wilaya kwenye kikao cha pamoja, alafu kisha tunafanya maamuzi ya pamoja kwa kuangalia maslahi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa kikao chetu kimefanyika, tukaangalia maslahi ya Chama cha Mapinduzi, tukaitazama kanuni yetu ya uchaguzi, tukaitazama katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia tukatazama maelekezo na miongozo ya Chama cha Mapinduzi. Tukajiridhisha kwamba wagombea ambao tumewaleta kwenu, wagombea hawa tukishirikiana nao pamoja wanaweza kushinda chaguzi za vijiji, lakini kushinda chaguzi za vitongoji. Kwa hiyo jukumu letu kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi, tutambue kiongozi bora katika kijiji basi lazima atapatikana kutokana na mchakato mgumu wa uchaguzi. Ukiona mchakato wenu laini, hamuwezi mkampata kiongozi bora wa kwenda kusimama na wapinzani. Lakini ukiona mchakato wetu wa uchaguzi ulikuwa mgumu, watu wametoka jasho ndani ya chama, kazi zimefanyika mbili. Kazi ya kwanza kukiongezea nguvu chama wakati wa mchakato, lakini kazi ya pili kuandaa wanachama kwenda kupambana na maadui zetu ambao ni vyama vingine vya kisiasa. Katika mchakato huu hakuna aliyeshindwa. Tumefahamiana? Hakuna aliyeshindwa kuanzia kitongoji, kama hukupata kura hukushindwa, wala hakuna aliyeshinda. Kilichoshinda ni Chama cha Mapinduzi. Sasa jukumu letu leo, zile kambi ambazo huwezi kuziepuka wakati wa mchakato wa uchaguzi, zile kambi baada tu ya kutangazwa na halmashauri kuu ya wilaya wagombea ambao tunataka tuende tukapambane nao, pale pale kambi zote zinakufa na inabaki kambi moja ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nikuombeni ndugu zangu, heshima ya Chama cha Mapinduzi kata ya Kilindoni, kijiji cha Dongo na kijiji cha Kilindoni iko kwenu. Thamani yenu kama viongozi wa matawi na kata ni kwenda kushinda kitongoji cha kijiji cha Kilindoni na kijiji cha Dongo, lakini pamoja na vitongoji vyote. Heshima ya ushindi huo itakuwa kwenu. Lakini kama mwenyekiti wenu, napenda niwahusie na kuihusia nafsi yangu, tuepukane kabisa na magenge ya makundi tukitoka hapa. Tukitoka hapa, mwenyekiti wetu wa kijiji cha Kilindoni ni Nongwa. Wanachama wote bila kujali makundi yetu tunakuwa nyuma ya nani? Kuhakikisha anashinda, kwa sababu kushinda kwa Nongwa ndio kushinda kwa Chama cha Mapinduzi. Tukitoka hapa, wanachama wetu wote tunayemtanguliza mbele kwa kijiji cha Dongo ni ndugu yetu Mohamed Kipanga, si ndivyo? Wanachama wote bila kujali kambi zetu pale Dongo tunakuwa nyuma ya Mohamed Kipanga. Kufanya hivyo ndio kukitendea haki Chama cha Mapinduzi, kufanya hivyo ndio kumtendea haki Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia Suluhu Hassan anaipenda sana Mafia. Mwenyekiti wa halmashauri amesema idadi yetu na rasilimali fedha zinazotoka hazina zinazokuja Mafia kwamba hazifanani kabisa, lakini kwa mapenzi ya Mama Samia Suluhu Hassan katika wilaya yetu miradi mbalimbali mikubwa imefanyika katika kisiwa chetu cha Mafia. Na miradi ile ndio bidhaa ambayo kila kada wa Chama cha Mapinduzi anataka akaiuze kwa wananchi wengine, kwamba tumejenga shule, hatuna tena uhaba wa shule, tumetengeneza barabara zote za vijijini na mijini, hatuna tena tatizo la barabara na mengine kadha wa kadha. La mwisho, baada ya kukuombeni umoja na mshikamano kwenda kuhakikisha viongozi wetu hao wanashinda, la mwisho, tumekuwa na kelele ya tatizo la usafiri Mafia lililodumu zaidi ya siku 20. Hakuna kiongozi aliyelala. Tumefahamiana ndugu zangu? Hakuna kiongozi aliyelala. Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri amepambana kwa simu na kufika kwa watu mbalimbali kutafuta labda tutapata ahueni ya usafiri wa Kilindoni wa Mafia Nyamisati.
Mkuu wetu wa wilaya ameruka, amekwenda Dar es Salaam, amekwenda Navy, amekutana na mkuu wa majeshi pamoja na mbunge kuhakikisha kwamba tunapata kivuko kingine. Lakini kasa iko mahututi, na ile meli inakuja kubeba mchanga hapa kusaidia kule Jibondo nayo pia iko service. Kwa hiyo vile vivuko viwili vyote ambavyo ndio jeshi walifanya kama vivuko vya dharura pamoja na hiyo MV Songosongo, vyote viko benchi, kwa maana vilihitaji matengenezo makubwa. Kwa hiyo serikalini kule jeshini haikutoka kasa, haikuti Songosongo ndio mbovu, kwa sababu kasa nayo ni mbovu, wala ile ambayo ilifanya kazi kubeba mchanga kule pale Utende kupeleka Jibondo nayo pia iko service. Kwa hiyo zile meli za dharura zote ilishindikana kupatikana kwa siku 20 hizi. Na kwa bahati mbaya sana, aina ya bahari yetu, aina ya vituo vyetu vya meli, kwa maana bandari ya Dar es Salaam na bandari ya Mafia, lakini la pili kubwa zaidi, idadi ya wasafiri Mafia. Huwezi ukamleta mtu kama Bakhresa mwenye meli inayochukua abiria 600 aje kuchukua abiria 150, abiria 70. Maana athari zake ni kubwa. Kwa hiyo nao pia baada ya kwenda kufatwa wakasema mchakato wa kupeleka meli Mafia inabidi tuufanyie kazi kupita kiasi ili tuweze kuleta kivuko hapo Mafia. Kwa katika mazingira ya kawaida tukalazimika kubaki na matengenezo ya MV Songosongo, kubaki na matengenezo ya MV Kilindoni. Serikali 2014 wakatoa fedha bilioni 5.5 ya ujenzi wa kivuko cha MV Kilindoni, hiki ambacho sasa ndio kinafanya kazi kati ya Mafia na Kilindoni, kwa sababu kule kuna gati na huku pia kuna gati la kufanya usafiri huo. Hapa napozungumza, baada ya MV Kilindoni kwenda service, Mheshimiwa mbunge alikwenda jeshini, akenda akamuomba mkuu wa majeshi ipatikane meli ya MV Songosongo hii ambayo ipo hapa kwa ajili ya MV Kilindoni imekwenda service, basi hii ifanye kazi ya kusafirisha abiria, kazi ambayo imefanywa na mheshimiwa mbunge wetu. Hapa napozungumza, juzi kamati ya ulinzi na usalama pamoja na mimi mwenyekiti na katibu wangu tulialikwa na mheshimiwa diwani wetu, tulialikwa kwenda Kimbiji Dar es Salaam kwenda kuangalia kivuko kipya cha Mafia MV Kilindoni 2 ambayo ipo kwenye matengenezo. Itagharimu, Mama Samia Suluhu Hassan kwa mapenzi yake ametoa shilingi bilioni 9.4 mpaka meli ile itakapokamilika mwezi wa 6 mwakani. Meli ile itakuwa ni kubwa zaidi kuliko hii, kwa sababu hiyo itachukua abiria 300, itachukua mizigo tani 120, lakini na maeneo mawili ya kuweka maiti, kuna chumba cha first aid, lakini kuna gorofa tatu, kutakuwa chini, juu na juu kabisa, na kote kutakuwa na zile vitu vyote ambavyo vinatakiwa kwa huduma za msafirishaji pale anapokuwa. Hizi zote ni jitihada za serikali kuhakikisha kwamba wanasimamia na kufungua na kurahisisha mazingira ya usafiri wa kuingia Mafia na kutoka. Ndugu zangu, zaidi ya bilioni 52.5 serikali wameshatoa kuhakikisha watu wanakwenda Mafia, wanakuja Mafia, wanakwenda Nyamisati kiwepesi, na wakati kuziendea zile fursa zao za kiuchumi na za kimaendeleo. Ndugu yangu, ndugu zangu, tukienda kwa wenzetu tuwaambie haya niliyokuambieni. Kuanzia ujenzi wa gati la Kilindoni, ujenzi wa gati la Nyamisati, MV Kilindoni, kuja kwa MV Songosongo, lakini na ujenzi wa MV Kilindoni tu ambao Mama Samia Suluhu Hassan ametoa shilingi bilioni 9.4, na ikifika mwezi wa 6 mwakani tunaipokea MV Kilindoni tu, na tunategemea ndio utakuwa mwarobaini wa mwisho kabisa wa kuweza kuondoa matatizo ya usafiri katika kisiwa chetu cha Mafia. Mama Samia oye! Mheshimiwa mbunge oye! Mheshimiwa diwani oye! Wenye viti wetu wa serikali za vijiji na vitongoji tutakaowachagua oye! Na wahusia viongozi wetu tutakapochaguliwa tukafanya kazi ya Chama cha Mapinduzi, tukafanya kazi ya kuwahudumia wananchi na kujenga maridhiano na mahusiano sawa miongoni mwetu ili kuweza kuisaidia jamii.